DeRozan, another three. Got it! Long gets it back to DeMar. DeMar, left hand. Woo!
Get into passing lanes with everybody else.
DeRozan, the three. Oh, yeah.
Yes, leo bwana kwenye NBA story kubwa sana ni furaha kwa wakazi wa Toronto, au sio bwana, kutoka kule Canada baada ya mchezaji wao DeMar DeRozan kuweza kufanya kile ambacho hakijatarajiwa ama kuweka historia ya kwao kule Toronto kwa kuweza kupiga pointi 52 katika ushindi dhidi ya timu ya Milwaukee Bucks, yani Toronto Raptors walicheza na Milwaukee Bucks na wakashinda kwa vikapu 131 kwa 127. Sasa DeMar DeRozan katika hiyo game amepiga pointi 52 katika historia kwanza ya Toronto Raptors. Hakuna mtu ambaye amewahi kupiga pointi hizo 52, lakini pia kwake imekuwa ndio pointi nyingi zaidi alizowahi kufunga katika maisha yake ya kikapu mpaka sasa. So bado inaonyesha kwamba wachezaji wenye vipaji hivi sasa wamezidi kuonyesha kwamba wao ni akina nani katika wakati huu mgumu kabisa na ambao umejaa vipaji pia katika ligi ya mpira wa kikapu ya kule Marekani. So DeMar DeRozan leo amepiga pointi 52 na imekuwa ni furaha sana. Ukiangalia kwenye mitandao, mashabiki wa Toronto Raptors wameonyesha furaha yao sana, mwana wachezaji pia, na bila shaka naamini Drake ambaye amekuwa ni kama balozi wao mara nyingi atakuwa amefurahi sana kwa ushindi huo. Hiyo inamaanisha kwamba Toronto Raptors sasa wamesogea, wapo nafasi ya pili katika ile Eastern Conference upande ule wa mashariki, wakiwa nyuma ya vinara wa upande huo ambao ni Boston Celtics. Wameshinda game 25 hivi sasa Toronto Raptors na wamepoteza michezo 10 tu, okay, na Cavaliers ndio ambao wanawafuatia. Sasa furaha haipo kwa Toronto peke yao, furaha nyingine kubwa ipo kwa Cavs, au sio bwana? Cleveland Cavaliers jana majira ya usiku usiku hivi kwa kwetu hapa ilitangazwa rasmi kwamba mchezaji wao ambao wamemchukua kwa mtindo wa kutrade na wachezaji wengine kutoka timu ya Celtic anarudi kwa mara ya kwanza baada ya kuwa alimchukua akiwa katika hali ya kuumwa. Kwa mara ya kwanza sasa jamaa anarudi, na usiku wa leo itakuwa ni gemu yake ya kwanza kabisa, Isaiah Thomas.
Takes it all the way, and the foul.
And that's where, to me, as great as he is with.
By the way, kwa nini Isaiah Thomas amekuwa amewafurahisha mashabiki wa Cavs pamoja na timu? Ni kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Mwaka 2016, 2017 ameweza kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajumuisha ile All Star Games ya wachezaji nyota wote wa NBA. Lakini vile vile licha ya kwamba amekuwa na ufupi, maanake ni mmoja kati ya wachezaji wafupi sana NBA akiwa na futi 5.9, lakini amekuwa na statistiki nzuri. Mwaka uliopita alikuwa ana average, ana wastani wa kufunga pointi 23.3 kwa game, umeona bwana, na assist 6, na career yake kwa muda wote sasa ukichukua ni ana wastani wa kufunga pointi 22.6 na assist 6.3, umeona bwana. Amewahi kuchezea timu za Sacramento, Phoenix Suns na Boston pamoja na sasa yuko Cavs. Sawa, wengi walikuwa wanafikiri kwamba Isaiah Thomas huyu ni mtoto wa Isaiah Thomas wa zamani ambaye alikuwa anachezea Detroit Pistons, lakini hakuna mahusiano yoyote baina ya Isaiah Thomas huyu na Isaiah Thomas yule mwingine ambaye ni mmoja kati ya wachezaji bora pia waliowahi kutokea hapo kabla. Isipokuwa ni kwamba historia inaonyesha hivi, baba yake na Isaiah Thomas huyu alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Detroit Pistons. Kwa hiyo wakati huo ilichezwa mechi ya Detroit Pistons pamoja na Lakers. Sasa kipindi hicho alitoa ahadi kwamba endapo Pistons watawafunga Lakers wakati huu, basi nitampa jina mtoto wangu Isaiah Thomas. Kweli bwana, game ikapigwa, Detroit Pistons wakawalaza Lakers. Kwa hiyo furaha yake mzee akaamua kumwita mwanawe Isaiah Thomas. Kwa hiyo kwa wale ambao waliwahi labda kumshuhudia Isaiah Thomas wa zamani wataweza kujua kwamba huyu sio mtoto wake kama ambavyo wangu wengi walikuwa wanaweza kufikiria. Mwishoni kabisa nataka nikutajie wachezaji ambao wanaongoza kwa 3 points mpaka sasa kwenye ligi ya NBA. Tunafahamu kwamba sasa hizi 3 point shooters ndio ambao wanamata sana, au sio bwana? Tunasema wana uzito sana. Nafasi ya nne ni Paul George kutoka OKC, Oklahoma City Thunder, amepiga 3 points 107 mpaka sasa, si mchezo. Nafasi ya tatu ni Eric Gordon kutoka Houston Rockets, naye amepiga 3 points 107 mpaka sasa. Nafasi ya pili ni Klay Thompson kutoka Golden State Warriors, mpaka sasa amepiga 3 points 126. Number 1 James Harden kutoka Houston Rockets, naye mpaka sasa amepiga 3 points 145. Let's see, Steph Curry amerudi, ataweza kufika hapo ama la? Anyways, hivyo ndivyo ambavyo amekusanyia leo kupitia NBA.
Over to Ariza from the corner, got it.
Trevor Ariza with a cold-blooded three.